Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni kuna habari ambayo leo wakati tunapita pita katika mitandao ya kijamii tukakutana nayo, na hii ni update kuhusiana na jambo ambalo ameliposti Abi Kubanga kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo Abi Kubanga bwana ameweka cover ya wimbo mpya kabisa ambao huu wimbo bwana ni wimbo wa Kontawa, moja kati ya marapa maarufu sana hapa Tanzania. Bwana ni marapa maarufu tu hapa Tanzania. Kontawa bwana amekuja na ngoma yake ya Champion, kama unaikumbuka, moja kati ya track ambazo ilikuwa ni moja kati ya track kali sana. Watu wengi sana waliipenda kwa sababu ilikuwa ni bonge moja la inspirational song. Ni nyimbo fulani hivi ambayo ilikuwa ina inspire vijana. Vijana walijisikia vizuri sana kutokana na mashairi ambayo Kontawa alikuwa ameandika katika wimbo wake huo wa Champion, jambo ambalo lilikuwa linaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo vijana kweli wanapitia mazito kiasi kwamba nyimbo kama hizi zinawagusa directly. Unaona bwana? So hicho ndio kitu ambacho tulishuhudia. So tokea Kontawa alipotoaga ile Champion ndo akabust into mainstream moja kwa moja tukamfahamu, maana before alishaachiaga ngoma nyingi sana, lakini watu wengi sana tulikuwa hatumjui. Alikuwa anajulikana tu mtaani, lakini kwenye mainstream kujulikana ile kwa kitaifa zaidi ilikuwa bado. Lakini baada ya kutoa nyimbo yake ya Champion na ile ngoma alifanya na Nay wa Mitego, umeona bwana, ilikuwa ni ngoma kali sana, watu wakaanza kumpa attention, kumfuatilia, akapata fan base, followers na vitu vingine kama hivyo, na ile ngoma ikaja ika attract, ikamvutia mpaka Harmonize akaamua kufanya remix ya ile ngoma, wakatoa Champion remix ambapo Harmonize aliingia mule ndani, kitu ambacho pia kikaboost zaidi umaarufu wa Kontawa, watu wengi zaidi wakamfahamu. Sasa Kontawa akatoka kwenye ile underground mpaka kuwa celebrity. Mpaka kuwa celebrity. Sasa hapo ndipo tukaanza kuona kwamba okay, sasa kuna rapper mwingine ambaye pia anafanya vizuri hapa Tanzania. Kwa hiyo Kontawa akaingia katika list ya marapa ambao wanafanya poa, ukiwazungumzia kina Rapture, generation hiyo, umeona bwana, basi moja kwa moja pia Kontawa naye pia ni mmoja wao. Akaanza kudate na mastaa wakina Feza Kesi, wakina ZQT na wengine kibao, umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini breakout song ambayo ilimfanya Kontawa kujulikana au kupata spotlight hapa Bongo ni ngoma ya Champion, hususan baada ya kuja kufanya remix na Harmonize ikawa ni poa zaidi, japokuwa ngoma ile watu wengi sana waliiponda. Watu wengi sana waliiponda mpaka Sallam SK naye pia akaponda akasema kwamba bwana Harmonize ameharibu ngoma ya mtoto wa watu, yani ameharibu ngoma ya Kontawa kwa sababu ile ngoma ilikuwa ni inspirational, lakini walivyokuja kufanya remix Harmonize akaimba vitu vyake mwenyewe personal, mambo ya majungu, kutupiana vijembe mule ndani, kitu ambacho kiliharibu kabisa mantiki nzima ya ule wimbo. Umeona bwana. Kwa hiyo hii hapa bwana ni nafasi nyingine kwa wawili hawa bwana kufanya tena kazi nyingine. Kwa hiyo kuna project ambayo inakuja ambapo Kontawa ameamua kumshirikisha Harmonize. Project tayari imeshakamilika, audio imeshatengenezwa, bado tu kuwa released, lakini pia vile vile hopefully video nayo pia itatoka. Lakini hii itakuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zitafanya vizuri sana kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba jinsi gani ambavyo Kontawa ana mashairi makali, Harmonize ana melody kali na ni mtunzi mzuri vile vile. Kwa hiyo obviously hii ngoma itakuwa ni moja kati ya ngoma kali sana. Ngoma inakwenda kwa jina la Binadamu. Sasa kama ile Champion ilikuwa ni ya majungu majungu, hii ngoma kwa hili jina tu ninavyoliona la Binadamu, obviously lazima itakuwa ni majungu vile vile. Vijembe humu ndani. Yaani hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kwa watu ambao wanaofahamu mziki wa Bongo Flava vizuri, watakuwa wanaelewa. Jina kama hili Binadamu, wanategemea ni nini humu ndani kitakuwa kimeimbwa zaidi ya kero ambazo watu wamepitia, changamoto na vitu vingine kama hivyo. So obviously hicho ndio kitu ambacho kitakuwa kimeimbwa humo ndani. Lakini kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Hakikisha una subscribe ili unakuwa karibu nasi na pia unapata update on time. Lakini pia vile vile maoni yako weka chini hapo katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So tukirudi kwenye point ni kwamba ngoma hii bwana leo tumekutana nayo kwenye page ya Abi Kubanga ambaye ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa mziki wa Bongo Flava, ni mdau mkubwa na ni shabiki kindakindaki wa Harmonize. Abi Kubanga bwana amefanya jambo hapa. Abi Kubanga bwana amefanya jambo, na jambo ambalo amelifanya Abi Kubanga ni kwamba ameposti hii ngoma ambayo inakuja kati ya Kontawa na Harmonize, ambapo akaandika hivi baada ya kuposti hiyo cover, akaandika hapa chini caption ambayo inasomeka kwamba mafundi wa kuandika wamekutana tena, alafu akamalizia hapo jina la huo wimbo Binadamu. Ushaelewa? Kwa hiyo ni kwamba Kontawa bwana ameweka rasmi hiyo habari Kwamba mafundi bwana wa kuandika, wataalamu wa uandishi hapa Tanzania kwenye upande wa Bongo Flava wamekutana tena kwa mara nyingine na track ambayo inakuja au project ambayo inakuja sasa hivi inakwenda kwa jina hilo la Binadamu. So baada ya kukutana nayo hii kwa Abi Kubanga, moja kwa moja ikabidi twende sasa katika page ya Kontawa pia kwenda kuangalia na yeye naye pia ana kipi cha kuzungumza kuhusiana na ujio wa kazi hiyo, what is going on, na vitu vingine kama hivyo, ambapo kupitia page ya Instagram ya Kontawa bwana ameweka ujumbe huo na kuandika kwamba best hip hop song 2024 trust me hashtag anthem, akiwa anamaanisha kwamba huu ndio wimbo bora zaidi wa hip hop kwa mwaka huu hapa 2024, naombeni mniamini. Afa kaka pale hashtag huu ndio utakuwa wimbo wa taifa. Tower Boy featuring Konde Boy Harmonize TZ, mtoto wa mama, are you ready? Hicho ndio kitu ambacho amekiandika Kontawa. Umeona bwana, ambapo Harmonize amekuja amecomment hapo, nadhani ameconfirm kuhusiana na release ya ngoma hii. Yaani issue tu ya Harmonize kuja ku comment hapa ni kama vile ameconfirm release ya hii ngoma, ambapo ameandika tu pale kwa herufi kubwa kwamba bombo clat, alafu kaweka emoji ya mikono juu. Kwa hiyo which means kwamba Harmonize yuko tayari kabisa Kontawa aachie hii ngoma watu waselebuke nayo. So hivyo ndio mambo yalivyo bwana. Baada ya hapo ni kwamba comment za wadau hapa chini bwana zimekuwa ni nyingi tu. Watu mbalimbali hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hili. Kwa mfano hapa kuna jamaa hapa amekuja ameandika bwana Tower Boy. Mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika bwana bora hata mabosi huko walikuwa wanajipamba sana. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini. Lakini mtu mwingine amesema kwamba bwana huu ndio utakuwa ni moto wa kitaa Tawa, tunaitegemea hii project iwe kali, tunaisubiri mtaani. Kwa mtu bwana hapa sasa ndio umeamua mwanangu, Tawa featuring Konde. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Harmonize humu watu tuangusha, lazima ngoma itakuwa kali this time. Kwa mtu bwana bora hata mabosi huko walikuwa okay, wamekuja kurudia comment. Umeona bwana eh? Lakini watu wengi sana, kuna mtu amesema kwamba bwana raundi hii milima imekutana. Kuna mtu ameandika hivyo, anaitwa Lucky Boy KE kutoka Kenya. Kuna mtu amesema bwana tumeoga na kuvaa tayari, tunangojea safari tu kaka. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa ndugu anasema kwamba mara pa bwana hili ndio inakuwa ngoma bora ya mwaka. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu bado wana imani na hii duo au hii collabo ambayo inakuja hivi karibuni kati ya Harmonize na Kontawa. Bwana wanajua kabisa kwamba obviously ni wasanii wazuri, kwa hiyo lazima hata kazi yao itakuwa ni nzuri. Kwa ndio sababu bwana tunaisubiri hiyo, najua tu hapa mtatoa balaa. Kwa ndio sababu bwana achia ngoma hiyo wewe, usiiweke ndani kama utumbo. Huyo ni Abu 42, huyo ni Abu 4253 amekuja ku comment hivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unaweka maoni yako okay, kama nilivyosema obviously, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.